Ni Habari Kwanza.
Karibu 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 sana mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza katika kipindi chako pendwa cha Kijana na Fursa. Kipindi hiki ni kipindi ambacho kinakuletea vijana mbalimbali ambao wamejaribu kufanya mambo mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza kipato na kujiendeleza kimaisha. Sasa leo studioni tuko na Eric Mbuligwe. Yeye atajitambulisha mwenyewe na atawaambia yeye ni nani na atakujulisha wewe kijana ulioko hapo nyumbani nini ufanye ili uweze kutoka hapo ulipo. Eric, mambo vipi?
Poa poa.
Eric, kwa faida ya watazamaji, hem tuambie wewe ni nani?
Mimi ni mkulima mjasiriamali. Nafanya kilimo lakini kwa njia ya ujasiriamali zaidi. Kilimo biashara.
Kilimo biashara.
Yes.
Unajihusisha na kilimo cha nini?
Najihusisha na kilimo cha mboga mboga. Cha kawaida ambacho unalima tu kama hizi nyanya nini, lakini pia especially najihusisha na kilimo cha uzalishaji wa uyoga.
Aha.
Yes.
Ni nini kilikusukuma wewe uanze kulima uyoga?
Changamoto za vijana kama vijana zilinisukuma mimi kufata kulima uyoga. Kuna kipindi katika maisha tunapata kinaitwa, yani unapata ile kufulia, si unajua?
Tunaijua hiyo.
Yes, vijana wengi tunafulia. Sasa inatokea kipindi huna mtaji, huna shamba, let's say babako bado hajafa, hajakuachia shamba la urithi au nini, hauna shamba na unahitaji ufanye kitu, unafanyeje? Ndio hapo baada ya kuingia YouTube kusearch search, nikatafuta alternative ya kilimo. Sawa eh? Kuingia kwenye YouTube sasa hivi unaweza ukapata kila kitu.
Tutorials ziko nyingi sana.
Yes, ziko nyingi. Hata kama hujui kupika biliani, sasa hivi ukiingia YouTube kesho asubuhi unakuwa mudi biliani, si ndio?
Ndio, kwa hiyo unataka kutuambia kwamba wewe ulifulia ndo ukapata akili ya kuanza kulima uyoga, right?
Yeah, of course. Yeah.
Aha. Sasa kabla ya kufulia uliwahi kufanya nini kwenye maisha yako?
Okay, kipindi nyuma wakati bado nasoma,
Unamaanisha chuo au?
yes, kipindi nasoma chuo nilikuwa na mimi sikupata mkopo. Kwa hiyo fedha za kujikimu ukiachana na wazazi kukupatia, lakini nyingine unajiongeza mwenyewe, unajua eh? Ili kidogo usustain maisha ya chuo. So wakati naanza first year naelekea second, katikati pale ni okay, sheria, yeah.
Kwa faida ya watazamaji, ukiwa chuo ulisoma? Aha.
Kwa pale katikati nikasema unafulia, lakini kuna mtu akaniambia kwa nini tusiingie kwenye biashara nini, tukafanya research biashara ambayo tunaweza tukafanya na muda ambao tunao, tukaona kilimo kinaweza kikatupatia muda mzuri wa kukifanya, na tukachagua kilimo cha umwagiliaji.
Kilimo cha umwagiliaji. Ilikuwa ni mwaka gani ulipoanza kilimo cha umwagiliaji?
Yeah. 2012.
2012.
Yeah.
Basi inaonyesha kwa kipindi hiko bado mlikuwa mna mawazo mapana, kwa sababu kwa mimi ninavyojua kwa miaka ya nyuma kilimo cha umwagiliaji, na ninajua mlikuwa mnamwagilia kwa pipe, si ndio? Au ni kile cha kumwagilia na
Kuna kilimo cha umwagiliaji kiko kimediversify, yani tuseme kimegawanyika sehemu nyingi sana.
kimegawanyika sehemu nyingi.
Yeah.
Nyie mlikuwa mnafanya cha aina gani?
Tulitafuta njia nyepesi rahisi, yani pia na kujitofautisha, kwa sababu huwezi ukaenda kijijini mnasema nyewe wanachuo mmetoka chuo au wanafunzi mnakuja kulima, afu mnafanya vitu ambavyo wanafanya hamwezi kuonekana tofauti.
Wanafanya wao.
Inabidi na wewe mwenyewe unapeleka kitu ambacho wanasema kweli tuna sehemu ya kujifunzia. Kwa hiyo tukajifunza kilimo cha drip irrigation, kilimo cha matone.
Drip. Zile kuna ni bomba fulani huwa zinapita chini kwa chini.
Bomba zinalala juu ya tuta. Yani kwa mfano umelima shamba lako, umetengeneza matuta, zenye zile bomba zinakuwa zinalala juu ya matuta. Drip irrigation zinakuwa zinadondosha matoni kwenye mche. Kwa hiyo ndio tukajifunza vile, lakini kwa bahati mbaya tunajifunza ila hatuna hela, hatuna nini. Kuingia mtandaoni kupachesi, wanasema bei ni kubwa, utafanyeje? Kwa hiyo harakati zinaanza tena za kutafuta hela.
Tupitishe kwenye hiyo story ya kutafuta hela hapo haraka haraka kwa faida ya mtazamaji.
Okay, katika hiyo story ya kutafuta hela haraka haraka kimjini mjini, sawa eh? Unafanyeje? Kwa hiyo tukapiga akili tukasema sisi kama vijana tutumie title yetu, sawa? Yaani usijiite tu wewe Joji, Value a point kwamba we George, who are you? What else can you do as a George? Sawa? Akasema sisi ni wanafunzi wa chuo wakulima. Sawa? Kwa hiyo tukatembea na title hiyo kwamba wanafunzi wa chuo wakulima. Tukaenda, nakumbuka 2012 tukaenda ofisi ya mkuu wa wilaya
Mwaka kwa kipindi hicho.
Kwa kipindi hicho anaitwa Catherine, nimesahau jina yake kwa kipindi hicho, yes.
Alikuwa ni kwa kipindi hicho atakuwa analikumbuka.
Tukaenda pale tukampa idea yetu, naye mwenyewe pia ikamuinspire. Unajua kwanza wadogo akituangalia, lakini pia tulikuwa tuna mtazamo chanya kwamba wakati tunasoma kwamba unaweza ukafanya kitu kingine. Kwa hiyo akahamasika, akatupa direction twende tukaone ofisi za TAPP, Tanzania Agriculture Productivity Program. Kipindi hicho walikuwa wanafanya kazi, walikuwa na huo mradi under USAID. Tukaenda pale tukaelezea dhumuni letu kwamba tulikuwa tuna idea ya kulima lakini hatuna capital. Sisi hatuhitaji fedha, tunahitaji kifaa, tunahitaji 1 2 3. Wakamwambia hamna shida. Vijana wengi ukimwambia fanya biashara kuna tatizo ukinzani, anakwambia sina mtaji. Wakati mwingine tatizo sio hela, tatizo idea pia na kitendea kazi.
Tatizo ni idea.
Sawa, kwa mfano mtaro wako umeziba, huwezi kumwambia eti mimi sina mtaji wa kuzibua.
Wa kuzibua mtaro.
Kuzibua mtaro wa kuhitaji mtaji, unahitaji nyenzo, si ndio? Unahitaji nyenzo. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunatafuta ni nyenzo. Tukaenda pale wakatusaidia hizo drips, wakatusaidia mbegu, tunawashukuru, na bwana shamba.
Kwa hiyo kwa njia hiyo mkaanza kilimo chenu mwaka huo.
Tukaanza kulima mwaka huo.
Sasa turudi kwenye story yetu ya uyoga.
Okay.
Tuelezee kilimo cha uyoga ni kilimo ambacho kinahitaji nini na nini?
Ni kilimo rahisi unaweza ukakifanya.
Unamaanisha?
Yaani
Kwa sababu vijana wengi kwa sasa ukiniambia nifanye kilimo naogopa.
ya, ndio hicho ambacho nilikuwa nataka nikulete kwenye point. Kumbuka pale mwanzoni nimekwambia kwamba nilifulia katika biashara hizi za kilimo, kwa sababu unaenda kwenye peak, wakati mwingine unapata hasara.
Yes.
Hizo ni sehemu ya biashara. Kila biashara ina faida na hasara.
Yes.
Unapata hasara, unarudi chini, unajipanga upya. Katika kujipanga upya sasa tukasema tunafanya nini? Huwezi ukajipanga upya kwa kukaa nyumbani. Unatakiwa u renovate akili yako, iangalie unafanya kitu gani mbadala. Kwa hiyo pale ndio nikajifunza kilimo cha uyoga. Na nikaona rahisi kwa sababu akinihitaji mimi kukodi shamba, akinihitaji mimi kuwa na mfereji wa maji au mvua, akinihitaji mimi kuwa na millions za mtaji. Kinahitaji tu skills ya kujua unacholima, kumaintain mazingira ya ulimaji,
Mazingira ya ambayo yanahitajika kwenye.
kitu ambacho unaweza ukakimanage pasipokuwa na fedha.
Kwa hiyo nataka kuniambia kilimo cha uyoga ni kilimo ambacho naweza nikaanza hata na hii simu yangu hapa nikaiuza.
Simu yako ina thamani ya shilingi ngapi sijajua, lakini na uhakika inaweza ikafika 100,000.
Ni zaidi ya 100,000 lakini.
Okay, yani okay, kwa bei ya chini 100,000. Hapo nakwambia umebanwa kweli na shida ukaiuza 100,000. Ukanunua mbegu. Si hauna shamba?
Sina shamba.
Ukanunua mbegu. Lakini na uhakika kwenye nyumba yenu au nje ya nyumba yenu unaweza kuna eneo ambalo unaweza ukapiga hatua 10, 15 nyuma ya nyumba, mbele ya nyumba, popote pale unapiga hatua 10 ambazo unajua hapa naweza nikafanya kitu, si ndio?
Kuna kaeneo kadogo, kuna nyuma ya nyumba pale, kuna eneo.
Pale unaweza ukatengeneza banda la kawaida, wala sio la gharama la kujenga na tofali, hapana. Banda la kawaida tu la mbao, hata makuti unaweza ukawekea. Mbegu ukanunua, mbegu zake ni rahisi sana. Ndio hazipatikani kwenye maduka ya kuuza mbegu, zinapatikana kwa watu ambao wanatengeneza. Pia kwa mfano mimi nilikuwa naagiza kwenye chuo cha kilimo Uyole Mbeya, wanakutengenezea mbegu
Aha. Kwa hiyo tunapoongelea mbegu ya uyoga ni mbegu ambayo inatengenezwa maabara.
laboratory, yani maabara, ndio.
Aha, mimi nilijua ni mbegu kama mbegu ya mchicha tunasia.
Hapana, yenyewe inatengenezwa maabara. Kuna procedure zao ambao wanazifanya, mwisho wa siku wanakupatia hiyo mbegu.
Aha.
Na ni bei nyepesi, wanauza kwa chupa moja shilingi 2000.
Shilingi 2,000.
2000.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwa mfano nina simu yangu ya kitochi nimekaa nayo. Nikiuza naweza nikapata chupa 20 na
Simu ya kitochi inauzwa bei gani?
tuseme 45,000 mwisho.
45,000 unaweza ukapata chupa 22.
Chupa 22 za mbegu ya uyoga.
Yes. Na chupa 22 unatengeneza mifuko, chupa moja ukatengeneza mifuko 5.
Ah, okay. Kwenye kilimo cha uyoga unavyoniambia mfuko, mimi nawaza ni mfuko wa sulfate.
Hapana.
Kwa sababu ndio mifuko ambayo tumeizoea.
Okay, labda kuna sehemu sijatengeneza vizuri hapa. Katika hatua za uzalishaji wa uyoga. Uyoga uzalishwi kwenye udongo. Huu ambao tunazalisha, hatuuzalishi kwenye udongo.
Ah, ndio maana mara ya kwanza ulisema ni kilimo ambacho hakihitaji shamba,
Akihitaji shamba, kinahitaji space tu. Uwe na space.
eneo dogo kama chumba hiki cha kwetu tunaweza tukazalisha uyoga.
Hapa hapa tunaweza tukaifanya likawa shamba.
Mhm.
Sawa eh? Hata kwenye geto lako unalolala unaweza ukalifanya likawa shamba.
Lakini sijui, labda akili yangu haiwezi ika-recall huko nyuma vizuri.
Tuendelee, ndio maana nikasema kwamba ndio maana nikasema yes.
Tukikaa na mmea ndani hewa tuta
Ndio maana nikasema ukichukua chumba let's say cha mita 10 kwa 10, futi 10 kwa 10, si ndio? Kiwe kiko safi, hakina interactions zozote.
Mhm.
Mimi natumia material badala ya udongo, natumia mabua ya mahindi.
Mabua.
Mahindi ukishavunwa yanabakia ile miti
Mahindi yale yakishavunwa yakikauka, yale ambayo huwa yanapelekwa kwa ajili ya ng'ombe.
kwa ajili ya ng'ombe, yakikauka, yale ndio mashamba yangu.
Ehe.
Kwa hiyo nayachukua yale,
Hebu tuelezee watazamaji vizuri kwamba yale mabua unakatakata unajaza kwenye mifuko au
of course unachukua yale mabua yakisha yameshakauka, unayakatakata kwenye mifuko katika saizi hata ya sentimita 5 hivi.
Mhm. Mhm.
Ukishakatakata una pack kwenye mifuko, una yaloweka yavute unyevu.
Mifuko ambayo ni
Mifuko, mfano mfuko wa mkate, ule mkate mkubwa, hii ya plastic.
hii ya plastic kabisa. Ah.
Yes, mifuko ile ya mkate ndio shamba letu.
Oh. Wow.
Ya, kwa hiyo ikishajaa, umekatakata, umeloweka,
Tunaanza kupanda mbegu ndani yake.
tunailoweka. Ukishaloweka kuna vichanganyio, virutubisho tunaita, tunavichanganyia kwenye ile kwenye hayo material ambayo ni mabua ambayo tumeyakatakata.
Mhm. Mhm.
Then unaweka kwenye mifuko yako, unafunga, ukishafunga kuna hatua moja inaitwa kusterilize. Kusterilize ni kama kuua vijidudu, kwa sababu uyoga wenyewe unatengenezwa na fungus.
Mhm. Yes.
Ni jamii ya fungus.
Mhm.
Fungus adui yake mkubwa ni bakteria. Kwa hiyo unabidi uepukane na bakteria.
Kwa hiyo nataka kutuambia ni kilimo ambacho kinahitaji usafi wa hali ya juu,
Yes, kinahitaji usafi wa hali ya juu sana.
kwa sababu nimeona
Kwa sababu katika hatua za uzalishaji wake, kuanzia kwenye maandalizi, hata wewe mwenyewe unayepanda, unayeweka mbegu, unahitaji, hautakiwi uwe rafu, unawe mikono yako, una maji safi ya moto na sabuni, whether iwe ya unga au ya kipande, au kama una hivyo unaweza ukatumia kunawa na kujifuta au kunawa na sanitizer au hata spirit.
Mhm. Ah.
Ili kuua tu wale bakteria wasiwepo wakati wa kupanda mbegu, kwa sababu unavyoweka mbegu yako kwenye ile mifuko ya niyokuambia saizi ya mkate, hautakiwi kuwe na contamination yoyote ambayo inaingiza bakteria.
Ah.
Kwa hiyo unatakiwa uweke mbegu katika sehemu safi ambayo haina bakteria. Then tunaifunga ile mifuko yetu. Kisha ifunga tunaiweka dark room, chumba cheusi, yani hapo hapo chumbani.
Chumba ambacho hakina mwanga, hakipitishi mwanga.
Sio kwamba unatengeneza chumba cheusi special, hapana.
Ah, ni chumba hicho hicho ambacho umekiandaa kwa ajili ya shamba lako
Hicho hicho. Unaweza ukaipanga mifuko yako ukaifunika na let's say na carpet au na zulia jeusi, mwanga usiingie.
ili tu jua lisipenye.
Ukishafanya hivyo unaweka kwa siku 21. Siku 21 mpaka siku 28. Baada ya hapo ukishatoa, unahesabia siku 7.
Mhm.
Wakati huo unamwagilia kidogo sana kwa unyevu. Just unatumia spray ya mkono tu ile ya saluni.
Hizi ambazo zinatumika saluni za kuspray like.
Kama hizi za saluni hizi za mkono zile hand spray.
Ah, kwa hiyo una spray kwenye zile bags ambazo umewekea ile mbegu ya uyoga.
Una spray yani kumbuka hapo baada ya zile siku 21 umeshatoa na mfuko wako ukiwa kwamba unasema wewe umejiridhisha shamba limekomaa, huwa ule utando wa kwenye mbegu mweupe unahamia kwenye mfuko wako wote unakuwa mweupe.
Mhm. Mhm.
Ukishahamia pale mfuko wako ukiwa una rangi, una ukungu ukungu mweupe ndani umekorea, it means kwamba shamba lako liko tayari kwa ajili ya kuanza kuzaa. Kwa Kwa hiyo baada ya pale unatoboa matundu madogo madogo tu kwa kutumia uyoga utoke.
Kwa ajili ya kuachia nafasi uyoga utoke,
Kwa hiyo pale unatumia spray ya mkono, unakuwa una spray kuongeza unyevunyevu kwenye uyoga wako.
kuongeza unyevunyevu kwenye uyoga wako.
Unavo spray pia unaruhusu mwanga sasa uingie. Mwanga ukishaingia ukapata unyevunyevu na mfuko wako, baada ya hapo siku ya 5 ya 7 unaanza kuvuna uyoga wako.
Kwa product yako wewe ya uyoga, nimeona unafanya na packing kwa ajili ya soko.
Naam. Ndio.
Wewe kwa mara ya kwanza ulilenga soko la aina gani?
Soko nililenga la kawaida. Soko langu lilikuwa la kawaida.
Mara ya kwanza ulikuwa unafanya packing hivyo hivyo au ulikuwa unauza kwa
Kwa sababu niliingia sokoni, sio kwamba mimi wa kwanza kuzalisha uyoga, hapana. Tayari kuna watu walikuwa wameanza kuzalisha. Lakini nikasema najitofautishaje, naingiaje? Nikaona watu wanaweka kwenye mifuko tu ya kawaida, rambo, kabla sijapigwa marufuku mtu anavuna tu anaweka kwenye rambo, anakuuzia.
Package au
Lakini mimi nikasema mimi najitangazeje mimi kama mimi? Inabidi huu uyoga ni msafi, mzuri, unapendeza na upanga vizuri kwenye sahani.
Au kwanza umetuletea sample studio. Tunaomba sample moja kwa ajili ya mtazamaji ili aelewe zaidi tunachokiongelea.
Okay, niko na sample hapa, unaweza ukazitazama hizi hapa.
Wow. Nzuri sana.
Yes. Kwa nilichojitofautisha ni jinsi gani na uwezo wa kujitambulisha kwamba unanunua huu mzigo lakini kesho una uhakika wa kunipata kwa sababu mawasiliano yangu yapo.
Kwenye hiyo lebo.
Kwenye hiyo lebo mawasiliano yangu yapo, pia kilichomo kimeelezewa jinsi ya uhifadhi. Pia kuna details zote za virutubisho vilivyopo ndani ya uyoga. Kwa hiyo mtu anachokula anajua nakula napata nini.
Na nimetoa wapi na ni nani ana supply hii?
Uyoga una ni kweli. Kwa uyoga una kitaalamu una wingi sana wa protein. Sawa na samaki, maharage, maziwa, mayai. Kwa hiyo unamshawishi mtu kwamba usile nyama, kitu kingine unaweza ukala pia uyoga na ukapata virutubisho zaidi ya aliyekula nyama.
Mimi nina swali kidogo hapa la uchokozi.
Okay.
Umesema huu uyoga mbegu yake inatengenezwa maabara.
Ndio. Ndio.
Sisi tumezoea uyoga unaweza ukapita huko msituni, sehemu tu ambayo kuna unyevunyevu unakuta umeota kwenye miti. Ule nao huwa hauna mbegu au vipi?
Ule ni uyoga asilia ambao unaota wenyewe msituni, kutokana na mazingira yaliyopo.
Wenyewe. Kutokana na mazingira yaliyopo.
Mazingira yakiruhusu kama kuna unyevu wa kutosha, kinahitajika kuzalisha.
Kila kitu ambacho kinahitajika.
Let's say labda tuseme kuna uozo wa gogo, gogo lile likawa sehemu nzuri yenye unyevu, linapata ubaridi mzuri, uyoga unatoka.
Okay. Mtazamaji wa Habari Kwanza, leo tulikuwa tuko na Eric Mbuligwe. Yeye ni mkulima kama alivyosema hapo awali, analima, ni mkulima mboga mboga, lakini zao lake kubwa ambalo linamtambulisha yeye ni nani ni bidhaa hii hapa ya uyoga. Na ametuelezea hapa hivi mambo mengi kuhusiana na bidhaa hii. Kwanza ni bidhaa ambayo haihitaji eneo kubwa la ardhi na wala haihitaji wewe kuwa na mfereji mkubwa, kuwa na kipato kikubwa. Simu yako tu ambayo uko nayo hapo nyumbani inaweza ikakufanya wewe ukamiliki shamba ambalo unaweza ukazalisha uyoga. Ni zao zuri, linaingiza hela na kwa sasa hivi liko sokoni na kila mtu siku hizi ameanza kutambua nini kinapatikana ndani ya uyoga. Na wewe mwingine, uyoga ni chakula kizuri sana. Tusizoe tu kila siku tunakula nyama, maharage, nyama, maharage. Na pia tusiogope uyoga kama huu hapa ni uyoga ambao umetayarishwa vizuri kwa ajili ya chakula. Sio kwamba ni sumu, sawa? Kuna ambao ni sumu, lakini huu hapa umetayarishwa vizuri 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 sana kwa ajili ya wewe kupata mlo mzuri sana. Ulikuwa na mimi Nancy Chua, hii ni 2020 na sisi ni Habari Kwanza.
Hii ni Habari Kwanza.